Marafiki wabaya wana mchango mkubwa katika kumtoa mtu katika hidaya kumpeleka katika dhalal. Ndugu zangu Waislamu, la yakhtalifu ithnan, kwamba kila mwanadamu ameumbwa kwa kupenda kuiga. Huyu anamuiga yule, yule anamuiga huyu. Nafsi zimeumbwa hivyo, kupenda kuiga. Fatabai sarraqa, tabia zinaiba haraka tabia za mwingine. Mwenye tabia hii anaweza akamuiba mwingine tabia yake fulani. Nafsi zetu zimeumbwa hivyo, na ni haraka mtu mwema kuiba tabia ya mtu muovu, ni haraka sana. Adwa albalidi ila aljalidi saria, ni haraka sana mtu mwema kuiba tabia ya mtu muovu. Tabia zetu zimeumbwa hivyo, nafsi zetu zimeumbwa hivyo. Inawezekana rafiki akaja na wenzake msikitini kuswali, wote wakaswali, kuna muhadhara, kuna kalima, mmoja katika wao anataka kupata faida kwa muhadhara ule, wenzake wakamzuia kwamba usimsikilize fulani, yule hafai, twende beach, twende wapi. Shayatinul insi wal jin, mashetani watu wapo. Inawezekana kabisa Muislamu anakwenda kwenye muhadhara kwa ajili ya kupata faida, muhadhara wa haki, kwenda kusikiliza muhadhara, marafiki wenzake wakamtoa katika muhadhara ule, faida alizopata wakafanya kwamba ni madhara faida hizo. Faida zile zile anazoelezea wenzake marafiki waovu wanafanya faida zile ni madhara. Wapo marafiki hao waovu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unatufundisha tuwe na marafiki wazuri. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah, kuweni pamoja na wakweli, kuweni pamoja na wale wakweli. Hawa ndio marafiki wazuri. Al-Imam Sa'di katika tafsiri ya aya hii يقول أي في أقوالهم وأفعالهم وأحوالهم الذين أقوالهم صدق، wale ambao maneno yao ni kweli, wa a'maluhum wa ahwaluhum la takunu illa sidqa, vitendo vyao hali zao haziwi isipokuwa ni ukweli. Hawa ndio marafiki wazuri. Uislamu unatufundisha hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalu al-jalisi as-salih wal-jalisi as-su' kahamil al-miski wa nafikh al-kir, فحامل المسك إما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. Mtume sallam akituelekeza marafiki wazuri na kupiga mfano kwa hadithi hii, mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa rafiki mzuri na rafiki muovu ni kama yule aliyebeba marashi ya miski na yule ambaye ni mbibia vyuma. Fahamilul miski, huyu aliyebeba marashi ya miski, imma an tabtaa minhu, ima utanunua kwake marashi hayo mazuri, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ima utapata kwake harufu nzuri. Ama rafiki muovu huyu, imma an yuhriqa thiyabak nafikhul kir, yule mwenye kuvivia vyuma, ima atakuteketeza, zitateketea nguo zako. Imma an yuhriqa thiyabak, ima atateketeza nguo zako. Wa imma an tajida minhu rihan muntina, na ima utapata kwake harufu mbaya. Mtume sallam akitupigia mfano wa rafiki mzuri na rafiki muovu.
Pia Mtume sallam, hadithi nyingine, hadithi ya Abi Huraira, yaqul almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yuko katika tabia na dini ya rafiki yake, na angalie mmoja wenu nani amfanye rafiki. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu anakuwa katika dini na tabia za rafiki yake, na angalie mmoja wenu nani atamfanya rafiki. Kila mtu ana akili zake, anajua nani rafiki mzuri, nani rafiki muovu. Ikiwa rafiki yako ni hizbi, na wewe utakuwa hizbi. Ikiwa rafiki yako ni mzushi khurafi, na wewe utakuwa khurafi. Mama kunt. Tumeona mengi mifano hii aliyoipiga Mtume sallam na Allah, tumeona mingi mifano hii. Wangapi walikuwa masalafiyin, maduat wa salafiyin, wakatengamana marafiki zao na mahizbi, wamekuwa mahizbi harban ala ahli sunna wal jamaa. Sasa hivi wangapi? Wengi. Kina na wengi walikuwa wakijigamba kwamba wao ni ahli sunna wal jamaa, hata kama ni mahizbi lakini ni ahli sunna wal jamaa, walikuwa wakijigamba. Wako wapi sasa hivi? Wamekuwa ni makhurafi, ni watu wa bid'a, wanakwenda na watu wa bid'a na kuzunguka na watu wa bid'a. Kwa sababu gani? Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil.